Amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi nyote wanawake wenzangu dunia nzima. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nanyi ambao mnaniangalia. Kama kawaida mko pamoja na rafiki yenu mpenzi Mwalimu Aisha hapa. Kama tulivyoahidi kwamba kipengele chetu cha kuimarisha ndoa tutakifanya part 1, part 2, part 3. Maana mlango wa ndoa ni mpana sana, hata tuzungumze siku nzima hatuwezi tukamaliza. Na mengi katika ndoa mnajua kuna ya siri na ya dhahiri, lakini tutajitahidi kuingia kwenye dhahiri ili kila umoja aweze kuelimika ama kupata faida. Na ndiye maana ya sababu hichi kipindi chetu Amka Tuamshe na Wenzetu, wanawake wenzangu. Kwa siku ya leo basi tutazungumzia nini? Tutazungumzia mengine matano. Mwanzo tulizungumzia matano katika kuimarisha ndoa, na leo tutazungumzia matano, na next time tutazungumzia mengine matano. Basi leo tunazungumzia mambo gani? Leo tutazungumzia heshima. Vipi tuwaheshimu waume zetu ili tuimarishe ndoa zetu. Jambo la pili tutazungumzia mapokezi ya mume. Jambo la tatu tutazungumzia usafi kwa mwanamke. Jambo la nne tutazungumzia mapishi, vipi tuwapikie waume zetu ili waweze kufurahi zaidi. Jambo la tano tutazungumzia hazina. Kwa hiyo wanawake wenzangu, naomba mnitege masikio ili tuweze kufaidika sote. Kwa nini tumechagua mambo matano hayo? Tuliona kama ni mambo muhimu sana na yenye kuimarisha ndoa zetu zikawa madhubuti. Maana kama ninavyowaambia kila siku, yaliyotutokea mwanzo hatutaki yatokee wengine. Na ndiye maana tukasema tufikishe elimu ili iweze kufikia wengine, mambo mazuri, mambo matamu. Wanawake wenzangu, tunaanza na jambo linaitwa heshima. Jamani, dunia nzima tunafahamu mwanaume kama mwanaume wote duniani anastahili heshima. Mwanaume anapenda heshima. Ni miongoni mwa silaha kubwa ya kukupenda sana mke wake na akakuweka moyoni mwake. Hata akiwa kazini, hata kufikiria tu sana. Kwa sababu gani? Unavyomheshimu. Heshima jambo muhimu. Unajua wanawake siku hizi tulishajifanya kwamba 50-50, yani hakuna mwanaume hakuna mwanamke. La hasha. Mwanamke mwenzangu nakuamsha, mwanaume atazidi kuwa mwanaume, awe maskini, awe kilema, awe vipi gisi alivyo, ni mwanamume tu na lazima aheshimike. Toka zama za zamani wazazi wetu, mababu zetu walikuwa wakiheshimu waume zao kabisa kabisa. Lakini generation ya kisasa hatutaki kujua thamani ya mme, hatutaki kujua heshima ya mme, na ndiye maana ndoa zetu zikavurugika sana, na yale mapenzi, ile huba ikafa ndani ya nyumba. Kwa sababu gani? Hatujui heshima. Mwanaume kama mwanaume anastahili heshima. Ndugu yangu, kuna wengine wanawake wanajiona warembo, wazuri sana, anafika anaona mume wake hafai na kuanza kumpa kashfa na kumuonesha kama hafai, kutoka bila ruhusa ya mume wako. Sikiliza dada yangu, nikwambie, amka. Mrembo wa mwanamke ni pale ambapo yuko na stara ya mume ndani. Unaweza kuwa mrembo, uko mzuri, yes of course, na uzuri wako wote, kama hauna mume ni tatizo, unavijua na we mwenyewe. Maana mme ana stara fulani. Mme ni kama kitu ambacho kimekuja kukustiri, kukuziwia na yale maudhi ya nje. Kwa hiyo ukiwa na mume ni fadhila, ni neema kubwa sana. Lazima ushukuru na kuheshimu kile ambacho Mungu amekupa kama zawadi. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, heshima jambo muhimu sana kwa mumeo. Unakutana mwingine mwanamke ana mume, lakini anaweza kapata hata wageni asimpresent mume wake mbele ya wageni wake kusema kwamba ni mume. Anasikia complex, anajihisi vibaya kwamba hastahili kuonekana kama ni mume. Sasa uliolewa naye wa nini? Ulimpendea nini? Kumbuka jambo moja mwanamke mwenzangu, ukionacho cha nini Wengine wanasema tutakipata lini? Mwanaume ni mwanaume gisi alivyo, mpe heshima yake. Kuna wengine wanawake anapanga mipango yake ya maisha bila kumjuza mwenzi wake. Heshima imekwenda wapi? Ule ndiye mshauri wako, ule ndiye mpenzi wako, ule ndiye mliwaza wako. Mbona unamwacha kama ambaye hafai? Na hayo yanavunja huba. Na hayo mwanaume akisha akagua kwamba huyu mwanamke haniheshimu, anachukua majukumu yake peke yake, anafanya mambo yake pasina kunijuza, kidogo inafifiza huba, inafifiza penzi, na unajikuta mwisho wa siku umeharibu ndoa yako. Atakapopata mwanamke mwenye kumheshimu kule nje, rafiki yangu, mwenye kumuonesha kama yeye ni mwanaume na anafaa, utalia na mito kitandani. Kazi yangu Mwalimu Aisha ni kukuamsha ili ndoa yako iweze kuimarika. Kwa hiyo mpe heshima mume, mume astahili heshima. Kwanza ikiwezekana, rafiki yangu, nisikufichi, hata miguu muoshe. Chukua siku maalum kwa wiki, muoshe miguu mume wako, mkate makucha, kwa kuonesha ile huba, kuimarisha ndoa yako. Mfanyie mambo ambayo atajikuta mwenyewe anakubali kabisa nina mke. Hata akiwa kazini anakufikiria mara tena na mara tena. Tena kumbuka, unapokuwa unamheshimu, hata watu wanayekuja kutembeleeni wanaona kabisa huyu ni mwanamke mwenye heshima, mstaarabu. Kwa hiyo chukua hiyo sifa, usiiachie rafiki yangu. Urembo wako umepata thamani sababu na mme ndani. Lakini kama hauna mme, kila mtu atakuita jina gani? Jina baya ambalo unalijua peke yako. Kwa hiyo mme ni stara, mme anastahili kuheshimika. Na hata siku moja bega aliwezi kuzidi shingo, mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo sisi tukubali, sisi ni dhaifu, sisi tuko wanawake tu, tuwape heshima waume zetu. Lakini pamoja na yote, kuna siku nitafika kuzungumzia haki za mume kwa mke wake, hilo msijali. Tuko wote wanawake wenzangu, leo nazungumza kuhusu sisi kama sisi wanawake ili tuweze kuimarisha ndoa zetu. Tukumbuke jambo lingine, mwanamke unaweza kuwa na kipato kumzidi mume wako, unaweza kuwa na uwezo. Haijamaanisha uwezo wako wewe ni kumdharau mume wako. Mume ni mume tu, rafiki yangu. Unaweza kuwa na kipato chako, lakini kama huna mume ukaonekana huna thamani. Pamoja na kipato chako ukaambiliwa maneno ya ovyo, ukatukanwa matusi ya ajabu, ukaonekana kama ni mwanamke mzinifu ambaye haufai. Lakini ukiwa na mume, kumbuka ni kama umepata stara. Kwa hiyo mpe heshima yake. Mpe heshima yake, hata kama unamzidi kipato, muoneshe kama yeye ni mwanaume, mchangie mawazo, mfanye kila kitu kwa pamoja. Hilo litahimarisha penzi lako na litazidisha huba kwa mume. Lakini ukijifanya kwamba wewe unajua na kudharau, kwa kweli utaivunja ndoa yako pasi na kufahamu. Na wengine wakina mama, kwa kweli tunafurahia kuona mnasaidia waume zenu. Kila ambacho anaomba mme, kama hana uwezo mkubwa kuliko wewe unampa. Lakini tatizo linakuja moja, unatuhadithia wenzako. Kila mtu unamuhadithia, mimi ndiye nilimfanyia hivi mme wangu, mimi ndio nilimuinua hivi. Kwa kweli hiyo unamvunjia heshima, unamdhalilisha mbele ya wanawake wenzako. Na atakaposikia, kumbuka hakuna kitakachojengeka kwenye nafsi yake isipokuwa umeharibu huba, umeharibu uaminifu, umeivunja ile heshima yake, atajiona mdhalili, na hilo litafanya ndoa yako ikose kuimarika. Kwa hiyo tujitahidi kuimarisha ndoa zetu katika kuheshimiana kina mama. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, katika jambo hili la heshima, sio tu kwa mume peke yake. Kumbuka huyu mume amekuoa, lakini ana familia, ana wazazi wake. Waheshimu wazazi wake ili uweze kuimarisha ndoa yako. Waheshimu wageni wake wanapokuja nyumbani, heshimu marafiki zake, heshimu kila mmoja ambaye atakutembelea, ili kila mmoja atoke na sifa nzuri ya kwamba wewe ni mwanamke mwenye busara. Naam, wanawake wenzangu, tunazungumzia kipengele chetu cha pili ambacho ni mapokezi. Mapokezi, wanawake wenzangu. Tukumbuke jambo moja, mwanaume ametoka ameenda katika mizunguko yake. Katika mizunguko kuna furaha, kuna masikitiko. Huenda kule kagombana na bosi wake, huenda ameenda kutafuta riziki hakupata, huenda pia vile vile kafurahi na mambo fulani. Anapokuja nyumbani ni kama samaki imeegzama baharini, ni kama ndege inaingia kwenye chicha lake. Kwa hiyo anapokuja nyumbani anahitaji mambo mazuri, kuliwaza, kupewa faraja, sababu amefika kwenye kituo chake. Kwa hiyo wewe kama mwanamke mwenzangu, acha nikuamshe. Amka uamshe na wenzako. Utakapokwenda kumpokea huyu mume, unampokea vipi ili uzidi kuimarisha ndoa yako? Maana mada hapa ni kuimarisha ndoa zetu. Kitu cha kwanza, jambo la kwanza mamangu, uwe msafi. Jiandae kabla mume hajafika nyumbani.
Mwingine wanawake kweli ni masikitiko kuona wana rehe mbaya, vitunguu, tomate, samaki, shombo. Mwenzangu, mme anaopisha hodi huko kwenye shombo, aibu kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, na kuamsha uamshe na wenzio. Mme kabla hajafika lazima maandalizi. Maandalizi mazuri sana kwa wewe mke wake. Kwanza haswa mwanamke mwenzangu, chakula kinamsubiri mume. Mume hasubiri chakula. La kwanza hilo kumbuka. Katika mapokezi kwanza chakula kio kimeandaliwa kwenye meza kinamsubiri ambaye anakuja kukila, ambaye ndiye mume wako. Jambo la pili, usafi. Lazima uwe unanukilia manukato mazuri, rehe nzuri katika kumpokea mume wako. Uwe umejiandaa kabisa kwa ajili ya mumeo. Jambo la tatu, unapoisikia hodi mwanamke mwenzangu, mme upokelewa kwa mambo haya matatu. Jambo la kwanza, unapoisikia hodi, nenda mlangoni. Utakapofungua, kitu cha kwanza haswa atakachokiona usoni mwako, tabasamu. Maana ile tabasamu inayopoza moyo wake, inapunguza stress kwenye kichwa chake. Anaona kama amefika kwenye mazingira mazuri sana. Jambo la pili, bila kusahau, busu ndiyo inayofuatia. Unambusu mume wako kwa kumpa karibu. Jambo la tatu, hapo hapo salamu na kumuuliza alipotoka vipi, habari za kazini, salamu. Unampokea mume wako, alicho nacho mkononi unakipokea na kumpeleka mpaka barazani. Au sio mwanamke mwenzangu? Atakapofika barazani, jambo lako la kwanza mwanamke mwenzangu, mvue viatu mume wako. Hakuna aibu ya kumvua viatu mume wako, bali unakuwa umeimarisha ndoa yako kwa jambo fulani la huba na kuona kama una heshima kubwa sana mbele ya mume wako. Then muulize mume wangu, nikukirimu nini? Maji, maziwa, au unaanza kula au uanze kuoga? Achague mwenyewe kile ambacho anakisikia roho yake itatamani. Maana kuna mwingine unaweza kumwambia kuoga, kumbe ana njaa kali. Kwa hiyo yeye ndio atatoa kauli yake na wewe unafuatisha. Mapokezi ni jambo muhimu sana kina mama. Kumpokea mume ni heshima, kumpokea mume inaimarisha ndoa, kumpokea mume inazidisha huba baina ya wanandoa wawili. Kwa hiyo usijifanyi kwamba uko kwenye remote na TV unaangalia movie yako, mume anapisha hodi, wala hujali wala hautaki kujua. Mwanamke mwenzangu, huyu ambaye anapisha hodi inabidi ujue ni nani kwako. Huyo ni mume, ile TV si mume wako. Lakini mume ni jambo likubwa sana. Kwa sasa wanawake wengi tumezamilia kwenye nini? Simu, WhatsApp, Facebook, hatuwapi muda wa ume zetu, na hiyo kidogo inafubaza mapenzi kwenye roho. Lazima tukumbuke kwamba mume ndani ya nyumba ni daraja, na mume anapaswa kuheshimika na kufanyiwa yale mazuri. Kwa hiyo wewe uko busy na WhatsApp yako, mume anaingia, hajui kama upo wala haupo wala humjali, anaenda kuvua nguo peke yake, anajipa maji ya kuoga peke yake, uko busy na Facebook. Ule ambaye unaongea naye kwenye WhatsApp ni nani ambaye ni zaidi ya mume wako? Leo kama watoto wamekuheshimu ni sababu ya huyo mume, lakini umemtenga, umemtia pembeni, wala hujali hisia zake, hujali njaa yake, hujali mchoko wake na hali ya kuwa ameenda kukutafutia. Mwanamke mwenzangu, tuimarishe ndoa zetu katika mapokezi mazuri kwa waume zetu, tuwahurumie wale ambao wametoka kututafutia, maana hiyo simu bila yeye usingepata hiyo airtime. Bila yeye labda hata nyumba unaishi yemu usingeweza kuishi, ni lazima tafute pesa ya kuilipa. Bila yeye chakula hivyo. Kwa hiyo mpe ile heshima na huruma, umchukulie muda wake, usichukue muda wa simu na TV vikazidi muda wa mume. Basi hapo utakuwa wewe haujajelewa wala hujui kipi kilichokuleta katika nyumba yako. Maana kuolewa, kumbuka jambo moja, unakuja kwa sababu gani ya kumtuliza huyu mume. Kwa hiyo amka, uamshe na wenzako katika jambo la mapokezi. Tuwapokee waume zetu, tuwakirimu chakula kizuri, tuwafanyie kile ambacho wanachokihitaji. Au sio mwanamke mwenzangu? Nafikiri katika hilo la mapokezi umenielewa. Na mwanawake wenzangu, tunaenda kwenye kipengele chetu cha tatu ambacho kinaitwa usafi. Kwanza usafi, wanawake. Usafi jamani, usafi pointi muhimu sana. Maana kwanza usafi kwa mwanadamu katika afya yake jambo muhimu sana. Pia usafi wa mwili, usafi wa mazingira unapoishi. Kina mama, pasina usafi ni msiba mkubwa sana.
Na miongoni mwa kitu kinachozidi kuimarisha ndoa, basi na usafi ni miongoni mwa mambo mawili au matatu ya kwanza kabisa. Pasina usafi kwa kweli unaharibu kila kitu. Uchafu ni sumu ya mahaba, mwanamke mwenzangu. Uchafu ni sumu ya mahaba. Na usafi, rafiki yangu, ndicho kitu kinafanya ndoa ishamiri, ipendeze, inawirike, kitu ambacho kinaleta appetite, kitu ambacho kinamfanya mme azidi kukutamani kila muda. Usafi, mwanamke mwenzangu. Nikizungumzia usafi, acha nianze kwanza na usafi wa mwili. Wanawake kama wanawake, mnajua wenyewe, bila usafi basi wewe si mwanamke. Usafi jambo muhimu. Usafi wa mwili wako kila mara, haswa unapojua tu kwa wakati wowote mume wako anafika, anakuja au mtaonana, jitahidi kuwa msafi. Jitahidi kutia manukato mazuri ukiwa ndani kwako. Jitahidi kununua perfume, manukato ambayo yanaweza kumvutia hata mume wako kusikia furaha katika moyo wake. Usafi jambo muhimu sana. Kwa kweli mwanamke mazingira, kina mama, mwanamke mazingira. Sio mwanamke wengine unakutana wavivu toka amevaa kanga asubuhi ni hiyo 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 dira, jasho inamnukia, mara sijui imepakwa nini na nini, uchafu kabisa. Hiyo kabisa imetosha kuwa ni sumu ya mahaba, inatosha kufifiza ndoa, inatosha hata mume sikutamani. Kwa hiyo na kuamsha, tuamshe na wenzetu. Usafi jambo muhimu. Usafi kina mama, kwanza kawaida mwanamke uoga mara tatu kwa siku, hilo mlifahamu. Mwanamke uoga mara tatu kwa siku kwa ajili ya kunini? Kuyadhibiti mazingira yako. Kwa hiyo hilo nafikiri kila mmoja anapenda alielewe ili liweze kumsaidia kesho na kesho kutu. Usafi ni miongoni mwa silaha inaleta huba, inatamanisha. Kwa hiyo tuwe wasafi katika miili wetu kina mama. Licha ya mwili, tuwe wasafi kwenye mazingira ya nyumba zetu. Chumba chako, chumba cha mwanamke mwenye kujielewa. Mara nyingi chumba kinanukilia udi, chumba kinapigwa perfume za maana. Shuka inabadilishwa mara tatu kwa wiki, siku mbili isizidi. Mwanamke mwenzangu, amka uamshe na wenzako. Usafi jambo muhimu. Unapotandika shuka yako, unakuwa mbunifu katika akili zako. Acha nifanye hivi kitampendeza mume wangu. Anapoingia chumbani, anajihisi huba, anajihisi kukutamani. Sababu gani? Mazingira aliyoyaona katika chumba chake. Lakini ikiwa hautokuwa msafi rafiki yangu, basi ujue umejaribia jambo kubwa sana. Usafi jambo muhimu kwenye mazingira, barazani kwako, chumbani kwako, uani kwako. Cha ajabu na cha kusikitisha, unakutana hata mwanamke toka asubuhi hata vyombo hajaosha. Vyombo vinaleta nzi, ye mwenyewe nzi. Jamani, hata mwanamke mwenzako atakusikilia kinyaa. Kwa hiyo amka mwanamama, amka ikiwa unataka kuimarisha ndoa yako, ikiwa unampenda mume wako, ikiwa unapenda huba lizidi ndani. Amka mwanamke mwenzangu, fanya usafi. Mwanamke asubuhi amka na kuoga na kufanya usafi wa nyumba yake. Kwa hiyo ukitaka kumtamanisha mume wako ni pale ambapo utakuwa msafi, anakutana barazani kwake umetulia, kila kitu kizuri, watoto wameoshwa, wewe mwenyewe umeoga, chumba chako kina shamiri, kina rehe nzuri, wewe mwenyewe una rehe nzuri. Kwa kweli huyo baba atasema kweli nimeoa, nimepata mke. Kwa hiyo mazingira ni jambo muhimu sana, linaimarisha huba, linaimarisha ndoa zetu. Licha ya huba tu, hata kwa afya zetu jambo muhimu. Maana unapokuwa mchafu, vitu vyako vichafu, vyombo vyako vichafu, cha kufuatia nini? Maradhi. Na unaonekana katika jamii haufai. Hata wageni wanapokuja kutembelea wanafika na kutoa doa mbaya ambapo mwanamke huyu ni mchafu. Kwa hiyo nakuamsha, tuamshe na wenzetu, usafi jambo muhimu sana. Usafi mwilini mwako, usafi chumbani kwako, usafi barazani kwako, usafi katika mazingira yote na wanao na ua, kila kitu. Hilo ni miongoni mwa jambo ambalo linaimarisha ndoa na vile vile linakupa heshima hata kwa wageni. Usafi kama usafi. Na wanawake wenzangu, tunazungumzia pointi yetu ya 4 ambayo ni mapishi. Mapishi kwa mwanamke. Rafiki yangu, mapishi, mwanamke kupika. Hey, miongoni mwa mambo yanaongeza huba kwa mume ni pale ambapo utamwandalia chakula safi, murwa, chakula kitamu.
Tusiwi na mazoea ya kuwa naambia watumishi watupikie kila siku kila siku. Kweli haijakatazwa mfanyakazi kusaidia kwa wakati mmoja au mwingine, lakini kumbuka mkono wako na baraka nyingi sana unapompikia mme wako. Na mwenyewe kwanza akija tu akutana huko unampikia, upatwa na furaha katika moyo wake, mke wangu leo yuko ananiandalia chakula. Kwa hiyo jitahidi katika mapishi, ujue gisi ya kupika na utapika nini. Na kingine, jua mme wangu anapenda chakula kipi, ili kile chakula ukifanyia ubunifu zaidi na zaidi. Tujitahidi tuwe wenye kubadilisha chakula. Hata uko maskini huna uwezo. Maharage yanaweza kuwa ni maharage ya bei chini, lakini maharage yanaweza kuwa na mtindo minne ya kuweza kuyapika. Kuna maharage ya samli, kuna maharage ya nazi, kuna maharage ya vitunguu, kuna maharage ya aina kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo ni maharage yote yanaitwa maharage, lakini ukawa mbunifu wa kubadilisha mapishi ili asihisi tu yale maharage ya kila siku, mawese kila siku kila siku, mpaka nafsi kakinaika. Uwe kama mwanamke mbunifu, unabadilisha. Leo umepika aina hii, kesho unapika aina hii. Na kama una uwezo, basi ndo wakati wenyewe huyo wa kumridhisha mme. Badilisha mapishi. Kumbuka kila siku kila kitu, kila siku kila siku nafsi inachoka, inakinaika. Jitahidi kubadilisha. Hata wali, kama wali mnavyojua, kuna wali wa nazi, wali wa samli, wali wa makoton, wali wa nini, kadhalika na kadhalika. Jitahidi kubadilisha. Leo umepika hivi, kesho unapika biriani, kesho pilao, kesho wali wa maji, kesho wali wa samli. Kila akija anasikia ndani kwake ni vitu vipya na vipya na vipya. Na hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo linaimarisha ndoa zetu, kumpikia mume chakula kizuri. Alafu pako kitu kinaitwa Miss Girl. Tutu tutu wa kushikashika, mfano kalimati, mandazi, sambusa, mzigo wa kuni. Uto ni tu vitu tuzuri sana. Kama una uwezo unamwandalia mme, akija tu hata saa 10 ameamka, anashika kidogo mandazi, chai ya tangawizi kidogo, unampa motivation, unaimarisha ndoa yako katika kumpa tu vitu tuzuri. Kuna mambo ambayo wanaume wengi wanapenda kama muogo mbichi hapo, karanga mbichi unamwekea kwenye sahani jioni jioni, anatafuna mzee. Katika mambo gani ya kuimarisha ndoa yako? Hayo ni mambo ya siri, tongen box, au sio? Kwa hiyo mambo mengi ya mapishi yanastahili kuwapa wanaume, na tupunguze sana kuwapa mambo ya sukari, maana kila siku sukari inaharibu kwa mwanaume. Jitahidi kuwa unatia sukari ya kadiri wakati unafanya mapishi yako ambayo yanahitaji sukari. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mapishi jambo muhimu, mapishi jambo zuri sana. Hata akija na wageni wakila chakula cha mke wake wanasema masha Allah kabisa kweli, mzee huyu kaoa. Kwa hiyo mapishi kama mapishi, mwanamke mwenzangu, nakuhusia tuhusiane sisi sote kupika chakula kizuri ili waume zetu waweze kuburudika. Hata ukimlea mume wako akitoka nje, kila mtu anasema kabisa mume fulani kanawirika. Sababu gani? Anapata mapishi yanayomstahili. Sio wanaume anatoka anaenda kazini, anaenda kwa mama ntilie huko ndo apate ugali wake huko na mboga, sababu anajua akija nyumbani chakula kimekaa hovyo, labda hata mawese mabichi kwenye maharage, anafika anaona havifai, anaenda kwenye restaurant. Kweli unamruhusu mume kwenda kwenye restaurant? Mwanamke mwenzangu, vipi utaimarisha ndoa yako hadi ya kuwa hukukua au kuwa mbunifu wa kuweza kumfanyia mapishi mazuri ili aweze kutamani chakula chako peke yake hadi akinaike na kile cha kwenye restaurant, aone kama hakifai, cha mke wake ndicho kinachofaa. Kwa hiyo ni wewe kutumia akili yako, wewe kutumia busara yako, mume wangu anapenda nini, nimfanyie nini, na kujitahidi kumpikia kwa wakati. Maana kama haukulijua tumbo lake, usifikiri hata uhuba na njaa, ndugu yangu. Huyo mume mwenyewe inabidi ale vizuri ashibe. Kama hajashiba na anahisi njaa, unafikiri hata huko kwingine atakufurahisha vipi? Haiwezekani, mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo mpe kwanza kwenye tumbo lake ashibe, aimarike, awe na nguvu, awe sawasawa. Mambo mengine atafuatia, atakuwa murwa. Na mwanamke wenzangu, tunaenda kwenye pointi yetu ya tano. Pointi yetu ya tano ambayo ni kipengele cha tano, hazina. Kwa nini tuzungumzie hazina? Mwanamke mwenzangu, hazina jambo muhimu. Mwanamke mwenye hapa hukumbuka hazina ndani kwake. Maana leo tunacho, kesho huenda tukakosa. Lakini ukiwa mwanamke mwenye busara na mwenye kujua kuweka na mwenye akili, basi kesho unaweza kumfadhilisha mume wako kwa pesa zake mwenyewe. Kivipi mwanamke mwenzangu? Mungu kawajalia, mna mali, mna pesa. Usikuwe mwanamke mwenye israfu. Hata Mungu hapendi mwanamke mwenye kuharibu. Jikumbushe kuwa unaweka akiba. Hii akiba huwezi ukajua kesho.
Huenda mme wako kazi imekwisha ghafla, hana hata senti moja. Lakini kama ulikuwa mwanamke mwenye akili, anafika unaona, unamuonesha mme wangu katika ile akiba ulikuwa, ile pesa ulikuwa unanipa nilikuwa naweka akiba kadhaa kadhaa kadhaa, na ikawasaidia wewe na watoto. Akiba jambo muhimu sana mwanamke mwenzangu. Kuna maradhi hospitalini, unahitajika utoe hizi na zile. Kama hauna akiba unajikuta umedhalilika, umemdhalilisha na mme wako, mpaka hadi wengine wanafungwa mahospitali kwa sababu ya kukosa uwezo. Lakini ukiwa ni mwanamke mwenye kujishtua kwenye akili yako, kile kidogo unachokipata ukaweka akiba, huenda kesho ikakunusuru wewe na mume wako na wanao. Kwa hiyo mimi nakuhusia mwanamke mwenzangu, kuwa mwanamke mwenye akiba, kuwa mwanamke mwenye kuweka. Huenda kesho ikawa ni nusra ya familia nzima. Usione sababu Mwenyezi Mungu akuteua akakupa leo, kakupa vingi, ukataka kuharibu, kufanya israfu. Kuna wengine hata chakula na kula, wale wote mnaacha kwenye sahani mnamwaga, mboga zinapaka zinachacha, mnaenda mnamwaga, mnasahau kama kuna wengine wakosefu ambao wanahitaji kule. Kwa hiyo mwanamke mwenye kuimarisha ndoa yake ni ule mwenye kuweka. Hata kesho mume wako akiona umeweka kiwango fulani, anahisi furaha kwenye moyo wake, anasema kweli nimepata mwanamke mwenye akili, mwenye mafikira, mwenye kujua kuweka akiba. Na hilo ni jambo ambalo linaweza kumfanya azidi kukupenda zaidi na zaidi. Lakini akiona na vingi, lakini kila siku vinaisha, vinatiririka, vinamwaga, ataona kwa kweli hapa sina mke na kesho nitaumia zaidi. Na unaweza kumpa mafikira mengine ya kuanza kujifikiria, labda nitafute mwingine mwanamke ambaye anaweza kunisaidia kufanya nini? Kufanya akiba ndani kwenye mali zangu. Kwa hiyo mimi nakuamsha mwanamke mwenzangu, uwe na pointi zote nzuri ambazo zinaweza zikaimarisha ndoa yako. Miongoni mwa pointi nzuri haswa na hazina jambo muhimu, kuweka. Weka kwa ajili ya familia yako, weka kwa ajili ya mume wako, weka kwa ajili ya wanao kesho. Maana ya kesho sisi sote hatuyajui. Kwa hiyo ukipata 100, weka 10, kula 90. Hii 10 inaweza ikazaana kesho ikawa milioni na ikawasaidia jambo muhimu, na mume akaona kama amepata mwanamke mwenye hapa. Napenda uwe na akili, niwe na akili, tuwe na akili ili tuweze kuimarisha ndoa zetu. Kwa hiyo akiba jambo muhimu. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, usi kama wale wanawake ambao mume mshahara wake tuseme mfano ni 100,000, alafu mwenyewe anataka nguo ya 300,000. Kwa kweli huyo mwanamke ni ambaye hajajielewa wala hajataka kuimarisha ndoa yake. Maana ukitaka kuimarisha ndoa yako hauwezi ukachukua kitu ambacho iko zaidi na mapato ya mume wako. Hiyo inakuwa umeharibu hiyo ndoa yako, rafiki yangu. Kwa hiyo mume wako amepata 100,000, utachukua kitu cha 10,000 kufuatana na uwezo wa mume wako anao, ukaweka 10,000, ukala hizi mkapanga, lakini ujue kama umeweka angalau kidogo. Hicho kitawasaidia na kesho. Kwa hiyo wanawake wenzangu, kweli akiba jambo muhimu. Msiwe wenye israfu, msiwe wenye kuharibu. Kuharibu kunavunja baraka, kuharibu kunapunguza riziki ndani ya nyumba. Kwa hiyo lakini ukiwa mwanamke mwenye akiba, ni mwanamke mwema, mwanamke mzuri. Huenda mume wako ametoka ghafla, amekufa na accident, sasa ndo ameshafariki. Kama ulikuwa na akiba utajua jinsi ya kustiri wanao, lakini kama ulikuwa hauna ndio pale utaanza kuombaomba na hali ya kuwa ulikuwa nacho. Kwa hiyo tuweke akili kabisa, tukae kwamba wanawake wenye kuimarisha ndoa zao ni wale wenye kuweka akiba za waume zao, au sio mwanamke mwenzangu? Kwa hiyo mimi nafikiri vipengele vyangu vyote vitano nimemaliza kwa siku ya leo. Tunangoja tena next time tuzungumzie kuimarisha ndoa. Hatujamaliza. Pointi zetu zingine zitakuja Mungu akitupa uhai Ijumaa nyingine. Kwa hiyo masikio yenu muhimu kuyasikiliza, na vile vile msisahau kama tunavyosema kila siku kushare kipindi chetu kwa wengine, subscribe kwa wale wapya ambao wataingia, comment kuonesha kama mambo yetu ni mazuri, na wale ambao wameuliza maswali yao inbox, maswali ni mengi sana tena sana, lakini nachambua, nitakuwa najibu makumi makumi kwenye kipindi, na nitaanza kipindi cha Ijumaa ijayo kuanza kujibu maswali, afu tunaingia kwenye kipindi chetu rasmi. Bila shaka msijiogope, ulizeni maswali yenu, niandikieni, mimi ni rafiki yenu na ninawapendeni sana. Kwa hiyo next time Friday.